Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na Captain John Bocco. Karibuni kwenye press conference kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita.
Asante sana.
Maandalizi yenu kiufundi yako vipi na mnaingiaje kwenye mchezo huo? Karibu.
Kwanza nataka kusema kwamba sio mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tunajua kabisa kwamba Vita ndio nafasi yao ambayo lazima wapate matokeo ili waweze kwenda. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana, lakini tumejipanga pamoja na kwamba na ugumu atakaokuja nao tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ni mashindano ya klabu bingwa, hakuna timu rahisi. Kwa hiyo hakuna la kufanya ili sisi tuweze kusogea katika robo finali, ni lazima tupate matokeo kesho. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa kocha Dienye.
Matola, katika mchezo wa kesho, kama kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club, kuna mchezaji yeyote ambaye mnaenda kummiss kwa kadi ya za njano, majeraha ama kitu chochote?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu, hatuna mchezaji yoyote ambaye tunaenda kummiss kesho. Wachezaji wote wako vizuri na wapo kambini. Kwa hiyo kitu ambacho kinatupa mwanga mkubwa sana wa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho.
Coach, what les Français, hein, vous pouvez traduire. Coach, vous, take about your
Can you speak English maybe? No one know French.
C'est traduit pour moi.
Wait. Yes, Malegesi.
Kocha, mnaenda kucheza mchezo mwingine mgumu ambao pointi zinakuwa zinadondoka moja kwa moja. Mmeconcede goli moja tu katika mechi 8. Kitu gani cha kitofauti sana msimu huu na mnaenda kucheza na timu shindani sana ambayo inahitaji kama kulipiza visasi mlichokifanya kule kwao? Mmeandaa vipi wachezaji?
Sisi kwanza kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goli lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua watakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Kocha, mechi iliyopita mlishinda goli 3 lakini mkiwa hamna mashabiki na tayari taarifa ya mashabiki 10,000 washaruhusiwa kwa ajili ya mechi ya kesho. So mnadhani mechi ya kesho itakuwa mtaongeza hamasa gani kama timu kupitia hao mashabiki 10,000?
Kwanza tunafurahi kwa CAF kuweza kuturuhusu mashabiki 10,000. Kwetu sisi mashabiki wamekuwa wakitupa sana nguvu na morali kuweza kufanya vizuri, lakini tuliweza kushinda katika mechi iliyopita bila mashabiki kwa sababu tumekuwa tumeshazoea, kwa sababu mechi ambazo tunazocheza nje zote zimekuwa hazina mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki wetu waje watupe support kesho, na sisi tunasema tuweze kuangusha. Tutafanya kile kitu kila mwanashabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Asante coach. Captain.
Kwanza namshukuru Mungu, siwezi kuongea hivyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo finali.
Dienye.
Kwako wewe personal kama John, kama captain, uko tayari kwa mchezo, uko vizuri sana?
Kiujumla timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Malegesi.
Kapteni, msimu huu hujaonekana sana uwanjani kwenye hii michuano tofauti na ilikuwa misimu iliyopita, ulifanya vizuri. Haupo uwanjani kama kapteni, kitu gani una participate kwa wachezaji wenzako kuwapa moyo kwenda kupambana until now mnaenda kucheza kwenye mchuano mkubwa wenzako?
Kwanza nashukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa.
Wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla, sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima, na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya.
Swali la mwisho kwa captain. Yes.
Bocco, mechi ambazo mnahitaji sare au ushindi zimekuwa hazina rekodi isiyovutia kwa Simba Tanzania, na wewe unafikiri mechi hiyo, labda kitu gani ambacho mnajaribu kuambizana nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba?
Kwanza tucheze kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita, na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo, huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.
Asante captain, asante coach, kila la.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.